Mambo vipi mwana ZTV Online, asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi siku zote. Wasafi Festival jijini Mwanza imetamatika kiaina yake na show kubwa ilipigwa pale The Cask Bar, ambapo wasanii zaidi ya 15 walikiungurumisha katika jukwaa la Wasafi Festival jijini Mwanza. Kama ilivyoada, burudani ilianza kudondoshwa na mfalme wa Mwanza, hapa namzungumzia H Baba ambaye alikiungurumisha na shangwe la mashabiki lilikuwa kubwa sana, ambapo walimpokea huyu H Baba mkazi wa Mwanza. Lakini pia surprise kubwa ikawa kwa msanii Best Nasso kutoka kanda ya Ziwa ambaye naye alipewa nafasi ya kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival 2023 jijini Mwanza, na mashabiki walimpokea vilivyo kama ilivyo kawaida yao. Mashabiki wa kanda ya Ziwa wakiwaona wasanii wao huwa wanawapokea vilivyo. Mr. Madi, rais wa Manzese, pamoja na Kasimu Mganga na wenyewe walipata nafasi ya kuperform na walitumia nafasi hiyo vizuri zaidi na kutoa burudani ya kutosha. Pia msanii B Level Bar alikiungurumisha vilivyo na kumwakilisha vyema Diamond Platnumz kwenye kolabo yao ya Amen, ambapo aliwaimbisha mashabiki mwanzo hadi mwisho. Bila kusahau Billnass mzee wa maokoto, na yeye aliingia kitofauti sana baada ya kuingia na shela la harusi. Billnass ameendeleza ubunifu wake wa kuingia kiutofauti na kuonesha creativity alionayo katika kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival. Lavalava, Jinako, Chege pamoja na Temba na wao walipata nafasi ya kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival jijini Mwanza, ambapo waliua kweli kweli na walitoa burudani ya kutosha. Mzee Whozu Chibaba wa Taifa na yeye alipata nafasi ya kuperform, ambapo mashabiki waliitika huku shangwe kubwa wakimtaja Chimama Wema Sepetu, wakitaka Wema Sepetu awepo pamoja na Chibaba Whozu, na show yake ilikuwa nzuri sana. Mbosso Selemani na yeye aliamua kuua kinamna yake na aliingia amevalia overall huku mkononi akiwa ameshika panga na kuonesha ule ukichaa wa Selemani, na kichwani alikuwa amevaa ma headphone, na nafasi yake ya kutumbuiza ilipofika alitumia vilivyo. Shangwe lilikuwa kubwa na burudani ilikuwa ya kutosha, hasa nyimbo yake ya Sele pamoja na nyimbo ya Tiririka, ambapo baadhi ya mashabiki walipanda juu kwenye stage na wakawa wanatiririka pamoja na Mbosso Khan. Kwa upande wa Queen wa Wasafi, hapa namzungumzia Zuchu, yeye alipiga show kubwa na ya maana huku akiperform nyimbo zake zote, na hasa watu waliipenda sana dansi yake ya nyimbo ya Ani pamoja na nyimbo ya Shika, ambao madansa wake Zuchu walizitendea haki kweli kweli. Hii Hani pamoja na Shika ni nyimbo ambazo sasa hivi zinapigwa sana na ma DJ, na zilivyopigwa kwenye stage ya Wasafi Festival Mwanza, madansa wake Zuchu pamoja na baadhi ya madansa ambao walipanda kwenye stage walionyesha uwezo wa kutosha. Sasa tamaa ya mashabiki wengi ilikuwa ni kumuona star wa muziki nchini Diamond Platnumz, lakini haikuwa hivyo, na mpaka sasa sababu hazijawekwa wazi kwa nini alishindwa kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival jijini Mwanza. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi za kiburudani usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.